Wewe tena leo nakuua.
Kaka, mama amefariki.
Wakati Baba Karobo anataka kumpiga kofi Kizibo, hapo hapo anapokea taarifa za kusikitisha sana. Ama hakika hizi ni taarifa za huzuni kinoma noma kwamba mama yake amefariki. Kwa hivyo kupitia hili basi linakwenda kuwaunganisha na maisha yanakuja mapya kabisa, aidha kwa namna moja nyingine wanaanza kuishi pamoja. Kuna mambo mengi kwelikweli ambayo tumeona katika hii hatua, hususan katika upande wa Sonia kutaka kuweza kumrudisha nyumbani Karobo, lakini pia tumeweza kuona namna gani ambavyo kitu ambacho tulikuwa tukifahamu kabisa kwa upande wa Patronize pamoja na Jesani wamejikuta wakiingia kwenye penzi la mtu mmoja, kitu ambacho ni hatari zaidi. Lakini kwa upande mwingine pia tumeweza kuona kwa namna gani ambavyo kwa upande wa Nasra ameweza kumwomba msamaha Fasheni na sasa maisha yao ni mapya kabisa. Basi kwa sasa kwa taarifa hizi ambazo umeweza kuona yote kwa yote kwamba je, maoni yako ni yapi kwa sasa? Na ambazo kudondosha maoni yako hapo chini, lakini pia niweze kualika, hakikisha kitu cha msingi ni kwamba hakikisha kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukifurahia tamthilia hii, basi hakikisha unaungana nasi kuweza kubonyeza neno subscribe. Kisha niweze kualika moja kwa moja. Hii ni Bongo Movie Network, tuweze kuanza hapa. Siku zote huwa letu ni jambo moja tu ambalo huwa ni uchambuzi kwa kina. Hilo tu ndio lugha yetu ambayo huwa tunazungumza pamoja. Kwa hivyo nikukaribisha na nikualike ili uweze kuwa mwanafamilia wetu wa kitu cha msingi ni kwamba hakikisha bonyeza neno subscribe alafu kisha tuweze kuwa pamoja. Basi tukianzia na uchambuzi moja kwa moja kwa namna tulivyoona mwanzoni kabisa, tuliona mke wa Baba Mdogo Mkumbi alielekea kule. Kwa wale ambao wamekuwa wakinifuatilia hapa Bongo Movie Network, ndio maana nikasema bonyeza neno subscribe. Nimekuwa nikikufahamisha ni yapi ambayo yanakwenda kujiri, na pia katika hatua hii nitakufahamisha ni kipi ambacho kinachokwenda kutokea. Kwa hivyo katika hatua hii pia tuliweza kuona wale waliotazama ile hatua iliyopita, walionifuatilia katika episode iliyopita, nilielezea kwamba kupitia huyu mke wa Mkumbi, Kisoda pindi atakapokuja basi atamuumbua. Basi kama ilivyokuwa imeweza kutokea namna hiyo hapo, ameweza kumuumbua moja kwa moja, ameweza kuhakikisha anamwambia kama hataki aweze kuvujisha mambo yake au aweze kuwaelezea ukweli wote basi aondoke. Sasa unajua lengo ni lipi hasa? Lengo la kuja hapo, lengo la kuja hapo ilikuwa ni kuweza kutafuta ile huruma fulani hivi, ikiwa ni pamoja na kuweza kutengeneza uhusiano ambao siku zijazo basi utakuja kuangamiza ile huruma ambao wangeionyesha hapo, ingekuja kuangamiza kabisa. Kwa hivyo ilibidi aweze kuondoka, lakini bado hajamjua kamili Kisoda ni nani. Sikilizia hapo, utaendelea kuona na kujifunza vitu vingi kweli kweli. Sasa katika hatua nyingine pia tumeweza kuona namna gani ambavyo kulikuwa na ambavyo wakati ule ambapo Kisoda alikuwa akizurura mtaani na wakati anapita njiani basi akaweza kumwagiwa maji, lakini pia kwa namna ile pia alikuwa amechanganyikiwa, lakini pia alipopata taarifa za msiba sawa zinaumiza, lakini ukweli ni kwamba hii inawezekana ni advantage pia kwa upande wake, aidha akajikuta akienda nyumbani kule kwa Baba Karobo. Sasa je, hii ni kweli au ni mpango ambao umepangwa tu? Huenda ikawa ni mpango umepangwa, lakini hatufahamu. Ngoja tuendelee kutazama. Lakini kwa kuwa mimi nipo hapa nitakufahamisha yote ambayo ulikuwa huyafahamu. Cha msingi kama nilivyokujuza tu, hakikisha unabonyeza neno subscribe, alafu kisha nitakufahamisha pindi muda tunavyozidi kuendelea. Hii ni Bongo Movie Network. Sasa kitu kingine ni kwamba tumeweza kuona Fasheni pamoja na Nasra walikuwa na mjadala mzito sana, na ni wakati ambao Fasheni alikuwa ameshamfukuza na kuna namna fulani hivi Nasra alikuwa analia sana. Mwisho wa siku wakaweza kuondoka kama ilivyokuwa. Sasa wakati hayo yanajiri, mwisho wa siku ameamua Nasra kuweza kumweka wazi na kumwambia ukweli wote, kitu ambacho kimeweza kusababisha au kupelekea moja kwa moja Fasheni ajikuta akimkumbatia na kuweza kuona anamwombe msamaha na kuweza kumsamehe. Kwa hivyo hicho kitu ni kitu ambacho kimeweza kuwaunganisha. Sasa je, maisha yao yatakuwaje? Kumbuka na pia na Fasheni katika sini iliyopita tuliweza kumuona akidate na kaleka mwanamke kale ambako tuliweza kukaona, ambako pia kamekuwa kakishia mapenzi pamoja na mwamba mwenyewe ambaye ni Lufa. Sasa je, maisha kwa sasa atakuwaje? Na pindi taarifa zitakapotokea kwamba wamerudiana, Lufa atajisikiaje au ni kipi kitakachojiri? Ama hakika hii ni hatari zaidi. Sasa tukija katika issue nyingine ambayo kwa hapa huende na kitu cha kitofauti zaidi. Hii ni issue ya Jesani pamoja na Patronize. Hapa kuna kitu cha kitofauti, na hapa hii yote ni tabia za huyu mtoto ambaye amezilisi kutoka kwa mama yake. Kwa sasa hivi amekuwa ni mtu wa wanaume sana, na wanaume hawa amekuwa akiwagonganisha. Sasa issue ni moja, hafahamu kama Hafahamu kama Patronize pamoja na Jesani wanatoka sehemu moja. Kuna siku moja ambapo mambo yatavurugika kabisa. Hapo ndipo ambapo ukweli wote utafahamika, lakini pia mambo yote yatawekwa wazi, kitu ambacho kitapelekea shida iweze kuwa kubwa zaidi. Ama hakika hii ni noma kinoma noma. Sasa wakati haya yanaendelea ni kwamba tutapata kujionea moja kwa moja, alafu kisha tutapata kuenjoy. Naomba uweze kuendelea kunisikiliza hapo, lakini pia kama nilivyokujuza, hakikisha unabonyeza neno subscribe, alafu kisha tuweze kuendelea. Sasa katika hatua tunayofuata hapa tumeweza kuona pia sasa katika hatua inayofuata tumeweza kuona pia kwa upande wa Kizito mambo yakiwa ni mazito zaidi, kwa kama jina lake linavyosema, mambo ni mazito baada ya kuwa siri imevuja. Sasa hii ni hatari zaidi, hii inakwenda kupelekea rasmi kwamba huyu ambaye ni Lemi itabidi aweze kumchana ukweli sasa, aweze kumwambia ukweli wote kwamba sasa sawa ameamua hivyo, lakini sasa ana ujauzito, sasa yote yametokea hapo. Kwa hivyo kwa sasa kwa upande wa mwamba huyu ambaye ni Kizito ana ukimwi, ataweza kuweka wazi swala hilo ambalo litamuumiza sana na atajutia sana kwa nini amefanya hayo yote. Sasa wakati majadiliano ya msiba yakiendelea pale nyumbani kwa kina Karobo, nyumbani kwa baba Karobo pamoja na Mdoli, wakati majadiliano yakiendelea, hapo ndipo Sonia atakuja. Hapo maana yake itakuwa valangati lingine jipya linakwenda kutokea na mambo yanakuwa mazito zaidi. Ama hakika na imani kuwa una enjoy sana na kujifunza vitu vingi sana. Kicha msingi kama nilivyokujuza, hakikisha unaonyesha upendo wako, bonyeza neno subscribe, alafu kisha kwa siku ya leo niseme sina ziada, tukutana katika hatua inayofuata. Kama nilivyokujuza, hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambayo unazungumza lugha moja tu ya uchambuzi kwa kina. Movie kamili huwa inapatikana kupitia chaneli ya Baba Joan, lakini pia hapa huwa tunatazamia uchambuzi na kuongea vitu vingi sana. Kwa leo niseme sina ziada, hii ni Bongo Movie Network, asante kwa kuwa na mimi. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen on the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer, this video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. And the footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Mke wa Mkumbi amefika rasmi nyumbani kwa Baba Karobo pamoja na Mdoli. Ikumbuke kuwa aliahidi kwamba anataka kuweza kumwangamiza kabisa Mdoli. Sasa je, amekwenda kumwangamiza? Lakini kumbuka mambo ni mengi kweli kweli. Kumbuka pia Sonia ameweza kupewa masaa 12 aweze kuhakikisha anampeleka Karobo nyumbani pale ambapo atawakuta. Lakini pia kwa upande mwingine wa Captain Madevu, Mr. Hansi pia ameweza kuokota dodo chini ya mnazi, ambapo kumbuka kwa upande wa Kizibu kwa sasa anawaza sana, hana pa kwenda na mawazo sana. Kwa hivyo Mr. Madevu inabidi aweze kumchukua na kuweza kumpeleka nyumbani. Kwa hivyo hapo ikimaanisha kwamba tayari Kizibu anakwenda kupata virusi vya ukimwi. Lakini pia swala lingine pia ambalo lipo ni la moto sana ni upande wa adhabu ambayo kwa sasa inabidi aweze kuipata huyu ambaye ni Kisoda kwa sababu kavunja sheria. Basi nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network na hapa utapata nafasi ya kutazama uchambuzi kwa kina yote hayo niliyokujuza na kufahamisha hapa. Hasa nikikufahamisha ni kipi kinachokwenda kujiri, lakini pia tukizungumza kiundani zaidi kuhusiana na kile kinachojiri. Kama nilivyokujuza, hii ni Bongo Movie Network na siku zote hapa huwa tunazungumzia kuhusiana na movie, hasa tukiangazia matukio ambayo yanakuwa yanajiri, lakini pia tukijaribu kutafakari mambo mengi kwelikweli. Hapa ni uchambuzi, lakini pia movie kamili inapatikana kwenye channel ya Baba Juani ambayo ipo hapa hapa YouTube, lakini hapa Bongo Movie Network huwa unatazama uchambuzi. Basi nikualike tuanze moja kwa moja. Kama tulivyoona mwanzoni kabisa ni kwamba tulivyoishia pale ni kweli hapo nani Karobo alifungua kabisa ile nani ile nafungua ile kufuli. Kwa hivyo hii ikimaanisha baada ya kufungua ile kufuli waliweza kudondoka chini wote. Basi baada ya hapo ni kwamba dawa zote zinakuwa zimeisha kabisa. Sasa ni wakati ambao pia baada ya kudondoka pale, basi ilibidi aweze kumfunga kamba kwa sababu kavunja masharti, yani kaharibu kabisa kwamba alielekezwa asiweze kufungua na mama yake, lakini akakataa. Kwa hivyo inabidi mama yake aweze kumfunga kamba, kisha akampigia mganga. Lakini cha ajabu sasa ni kwamba wakati anafanya jukumu lake ndipo ambapo nani huyu ambaye ni Kisoda aliweza kutokea. Sasa hakutaka aweze kuonekana kutokana na picha yake, labda angeonekana, hii ingeleta shida sana, hasa kwa upande wa huyu mama Karobo ambaye ni Sonia. Hakutaka aweze kuonekana. Kwa hivyo alichokifanya ni kwamba aliamua kuweza kuchukua uso na kila kitu vya Kimbulu, lakini akasahau kwamba Kimbulu aliweza kupewa adhabu, aliweza kufungiwa. Kwa hivyo kutegemeana na hiyo basi ikamfanya aweze kuitwa kwenye kilingi rasmi, waweze kuitwa kwenye loko, waweze kuambiwa adhabu yao kwamba ameweza kufanya makosa makubwa sana. Japokuwa ameweza kupongezwa kwamba anafanya vizuri na anajitahidi sana, lakini shida ni kwamba amevunja masharti aliyoambiwa, aliweza kuambiwa, waliweza kuambiwa kwa sasa wasimtumie kabisa huyo ambaye ni Kimbulu, lakini wameweza kufanya hivyo. Kwa hivyo inabidi pia huyo ambaye ni Kisoda aweze kupewa adhabu yake, halafu Kimbulu aweze kutoka nje. Kwa hivyo Kimbulu pia itabidi aweze kuvaa uso wa huyu ambaye ni Kisoda. Kwa hivyo hapo mambo ni mengi kweli kweli na ni hatari zaidi, na mambo yanazidi kuwa moto. Sasa kwa upande wa yale ambayo yanayojiri ni kwamba hapa sasa huenda ukanajiuliza kwamba ni kipi kitakachojiri. Hapa linalokwenda kujiri ni kwamba Sonia kwa sasa hana la kufanya, ameweza kushikwa kweli kweli panapouma, kwa sababu hana la kufanya. Na hapo baada ya hapo itabidi aweze kujitafakari na kuona kwamba hii vita sasa anakwenda kushindwa kutokana na namna jinsi mambo yanavyoenda. Lakini usisahau kuwa mambo ni mengi kweli kweli. Tukija katika sini nyingine kwa upande wa Baba Karobo, hasa tukiangazia jinsi gani ilivyo kwa sasa, maisha ni mazuri na ni matamu kweli kweli, hasa ukijaribu kuona jinsi wanavyoenjoy na nini wanafurahia, mambo ni matamu kweli. Basi hapo tutaendelea katika issue moja ambao tumeweza kuishuhudia ni kwamba Kizibo sasa hivi anatangatanga sana, anazunguka na mawazo sana, anatamani hata aweze kugongwa ili kusudi aweze kufariki. Kwa hivyo wakati anapita ni pale ni kwamba huyu ambaye ni Captain Madevu, kumbuka Madevu ameshaokoka, lakini sasa kumbuka vitu vyake siku zote amekuwa akikutana navyo. Sasa Madevu anakuja hapo. Sasa wakati atakapokuja hapo huwa ameongea, itabidi aweze kumpeleka. Baada ya kumpeleka ni kwamba kuna siku moja atakuja kukutana na Sonia pia. Hapo mambo yaweze kuwa mengi kweli kweli, yaweze kuvurugika. Kwa hivyo katika hicho kijiji ambacho wanaishi wakina Baba Karobo, kwa hivyo mambo ndio yanayoendelea hayo. Sasa ni mambo ni moto. Lakini ni muda sana hatujapata habari kuhusiana na kipi kinachoendelea kuhusiana na Fasheni pamoja na yule binti wake ambaye ni Nasra. Hatujui ni kipi kinachoendelea kwa sasa. Je, wameachana? Wataachana? Mbona sasa Fasheni anajielewa, lakini issue ni kwamba kaingia kwenye mapenzi na mtoto mwingine kabisa. Hii ikimaanisha kwamba mambo ni mapya kabisa na mambo ni moto kweli kweli. Sasa katika issue hiyo ni kwamba tukimaliza ni kwamba Tutegemee kabisa maisha mapya ambayo yanakwenda kuja, hasa kwa upande wa Captain Madevu pamoja na Kizibo ambao hao wanakwenda kuishi sasa. Lakini pia kwa issue nyingine ni kwamba hasa tukiangazia sasa moja kwa moja, moja kati ya tukio ambalo kwa upande wangu limeniumiza, lakini hapo kuna funzo la kujifunza, ni Jaisani ambapo kwa sasa anapoishi pale. Hiyo ni kawaida sana kwa sasa kwenye maisha, haijalishi umepitia nini, lakini unapoishi kwenye watu basi huwa wana take advantage na kukuona kwamba basi wewe inabidi waweze kukutesa kwa sababu aidha hauna thamani kutokana na namna jinsi ambavyo kwa muda huo umepata matatizo na hauoni msaada mwingine, hasa kwa namna jinsi ambavyo ilivyo. Kwa hivyo pindi binadamu anapoona hauna msaada mwingine kabisa wa kukimbilia, kwa hivyo anaona ni wakati wa yeye kukufedhehesha, yani kukutumia pia, lakini kukufanyia kile kitu ambacho kwa yeye anakiona ni sahihi, japokuwa hata kama sio ni sahihi, lakini yeye ataona ni sahihi kufanya hivyo. Kwa hivyo alichokifanya Lemi sio kitu kizuri sana. Kama ni miongoni mwa watu wanatazama hapa, basi inabidi pia waweze kujifunza na kuweza kuona kwamba kitu kilichofanyika hapo sio kizuri kiukweli, kutokana na namna ambavyo kwenye maisha yenyewe ndio haya haya. Kwa hivyo unavyomfanyia binadamu mwenzako hivyo, bila shaka unakuwa huijui kesho itakuwaje, kesho itakuwaje. Basi hilo ni jambo pia ambalo inabidi uweze kujifunza. Basi kwa sasa niseme sasa tuje katika upande wa mwisho. Sasa sini ya mwisho ni kwamba tumeweza kuona kwamba mke wa baba mdogo Mkumbi ameweza kuja, na ni baada ya varangati la kule nyumbani kwake, familia yake Mkumbi inamchanganya sana. Sasa kuna kitu cha kunoti hapa. Kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukifuatilia hapa siku zote nimekuwa nikiwafahamisha, kuna uchambuzi mmoja nilikufahamisha kwamba inabidi uweze kunoti, lakini pia hapa ndio tunaunganisha. Nilikwambia kwamba sasa huyu ambaye ni mke wa Mkumbi anachokitaka ni kitu kimoja tu. Anachokitaka yeye ni kuweza kuhakikisha anazichukua hizo mali, kwa sababu anaona kwamba, kwa sababu huu ulikuwa ni mpango ambao walipanga yeye na mume wake mapema kabisa. Lakini sasa baada ya mume wake kushindwa, kaona sasa kwa nini kashindwa, kuna nini ambacho kipo nyuma ya pazia. Kwa hivyo kaona bora aweze kuliingilia hili dili yeye mwenyewe, asimame yeye kama yeye kuweza kuhakikisha anasimama na anapigania hizi mali ziweze kubaki. Sasa hapo ndipo ambapo ni noma noma zaidi. Na imani kubwa na enjoy, lakini pia sasa hapo ujio wake ni kwamba anapokuja hapo anakuja kuwapa taarifa, lakini japokuwa atajifanya kama mnafiki kaja kusalimia, lakini hivyo, lakini mwisho wa siku atawatisha sana kinoma noma. Huyo mama ni hatari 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 balaa. Basi niseme sina ziada kwa siku ya leo, tuzungumze tu machache hayo, halafu kisha tuweze kukutana katika hatua inayofuata ambapo tutajadili mambo mengi pia hasa kiundani zaidi, tukichambua mengi kweli kweli. Kama nilivyokujuza hapa ni uchambuzi, lakini pia kule kwenye channel ya Baba Juani kule ndio movie ambapo huwa inarushwa. Niseme sina ziada, hii ni Bongo Movie Network. Asante kwa kuwa na mimi, tukutane muda na wasaa mwingine. Mke wa Mkumbi amefika rasmi nyumbani kwa Baba Karobo pamoja na Mdoli. Ikumbuke kuwa aliahidi kwamba anataka kuweza kumwangamiza kabisa Mdoli. Sasa je, amekwenda kumwangamiza? Lakini kumbuka mambo ni mengi kweli kweli. Kumbuka pia Sonia ameweza kupewa masaa 12 aweze kuhakikisha anampeleka Karobo nyumbani pale ambapo atawakuta. Lakini pia kwa upande mwingine wa Captain Madevu, Mr. Hansi pia ameweza kuokota dodo chini ya mnazi, ambapo kumbuka kwa upande wa Kizibo kwa sasa anawaza sana, hana pa kwenda na mwazo sana. Kwa hivyo Mr. Madevu inabidi aweze kumchukua na kuweza kumpeleka nyumbani. Kwa hivyo hapo ikimaanisha kwamba tayari Kizibo anakwenda kupata virusi vya ukimwi. Lakini pia swala lingine pia ambalo lipo ni la moto sana ni upande wa adhabu ambayo kwa sasa inabidi aweze kuipata huyu ambaye ni Kisoda kwa sababu kavunja sheria. Basi nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network na hapa utapata nafasi ya kutazama uchambuzi kwa kina yote hayo niliyokujuza na kufahamisha hapa. Hasa nikikufahamisha ni kipi kinachokwenda kujiri, lakini pia tukizungumza kiundani zaidi kuhusiana na kile kinachojiri. Kama nilivyokujuza, hii ni Bongo Movie Network na siku zote hapa huwa tunazungumzia kuhusiana na movie, hasa tukiangazia matukio ambayo yanakuwa yanajiri, lakini pia tukijaribu kutafakari mambo mengi kwelikweli. Hapa ni uchambuzi, lakini pia movie kamili inapatikana kwenye channel ya Baba Juani ambayo ipo hapa hapa YouTube, lakini hapa Bongo Movie Network huwa unatazama uchambuzi. Basi nikualike tuanze moja kwa moja. Kama tulivyoona mwanzoni kabisa ni kwamba tulivyoishia pale, ni kweli hapo nani Karobo alifungua kabisa ile nani ile nafungua ile kufuli. Kwa hivyo hii ikimaanisha baada ya kufungua ile kufuli waliweza kudondoka chini wote. Basi baada ya hapo ni kwamba dawa zote zinakuwa zimeisha kabisa.
Sasa ni wakati ambao pia baada ya kudondoka pale, basi ilibidi aweze kumfunga kamba kwa sababu kavunja masharti, yani karibu kabisa kwamba.